Toka kwako. Tunachohitaji ni tume ibadilike. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM, na waziri ni kamishna kwenye hiyo tume. Sisi ni wajinga? Watumia hao vibaraka wanaowatumia, sio sisi. Chama chetu hakitashiriki huo uchafu mpaka tutakapobadilika. Na iko hivi, huu mwangu hawana uwezo wa kuuzima. Hao watu wanaowapa vifedha wanazunguka wanafanya ujinga, ni kujaribu kuzima huu mwangu. Huu mwangu hauzimiki bana. Yaani iko hivi, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu limesema hivi, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili pawe na huru na haki. Maana yake wamesema hivi, wao wanatumia lugha ya laini, lakini walichosema ni kwamba no reforms. KKKT wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ndio uchaguzi ufanyike. Maana yake
wanasema no reforms. Wakina Sheikh Ponda,
Shura ya Maimamu wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bila hivyo uchaguzi utakuwa na fujo. Wanachosema ni no reform.
Mzee Warioba, waziri mkuu, makamu wa rais
amesema kufanyike mabadiliko ya uchaguzi. Mzee Butiku amesema mabadiliko. TLS imesema. Sasa nani amebaki? Wamebaki CCM na vibaraka wao, wanatuambia twende kwenye uchaguzi. Sisi tumesema hakuna uchaguzi nchini mpaka kieleweke.
Sasa walimkamata Lissu wakifikiri
wakimweka ndani tutarudi nyumbani pale twende kulia. Tumesema hivi, Lissu yuko ndani, tunawawashia moto mpaka kieleweke.
Na ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa.
Chadema ni matumaini, Chadema ni hope, Chadema ni maisha yako. Chadema ndio itakao. Sikilizeni ndugu zangu, Norway, kanchi ka Norway kana bahari ndogo kuliko sisi. Mwaka jana wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu, wamevua samaki za dola bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Tanzania. Yaani bajeti yetu ni trilioni 54. Maoteo tukiwemo mikopo, si misaada, wazungu watatupa trilioni 54. Wao wamefanya uvuvi bahari kuu peke yao trilioni 30, asilimia 80 ya bajeti yetu. Sisi tuna bahari kubwa kuliko wao. Tungekuwa na watu wenye akili tungevua kiasi gani? Wachina wanakuja hapa leo, watu dunia ime advance, watu wanafuga, hawategemei samaki wa Mungu peke yake, wanafuga kwa cage. Eti kuna halmashauri ambazo zinajenga vistendi, wanasubiri mabasi yaje yaingie humo. Unakuta halmashauri ina mkurugenzi, ina si nani wa fedha, ina watu zaidi
ya 20, eti wataalamu, eti wanabuni, alafu hao
watu kwa mwaka wanahangaika na ushuru wa ndizi, si wanahangaika na nini, wanahangaika si na stendi, si wanahangaika si na nini. Kwa mwaka na bodaboda unakuta wanakusanya makusanyo ya shilingi bilioni 1. Alafu unakuta Mchaga mmoja na duka Kariakoo, yeye na mke wake kwenye hilo duka wanakusanya kwa mwaka bilioni 4. Sasa kwa nini tusiuze hizi halmashauri tukawa duka la Wachaga tu watatukusanyia kuliko hizi halmashauri?
Hivi mnanielewa
vizuri? Tunaongozwa na wapumbavu, ndio maana tukiambia yanatukasirikia. Sasa kwa mfano hii Kagera hii halmashauri zote zimezungukwa na ziwa. Hapa tungekuwa na watu wenye akili kwenye halmashauri, kungekuwa na kitu kinaitwa cage. Leo dunia imeadvance, samaki wanafugwa kwa cage, kwa vizimba. Halmashauri zingewekeza mitaji humo, wakaweka vizimba, wakajenga viwanda vya samaki, wakazalisha samaki kwa wingi. Kwanza wangewapa ajira, halmashauri zingetengeneza ajira, zingepata mapato kuliko yanayohangaika kwenye ndizi na vitunguu. Leo mtu wa Kagera unalima kahawa. Nimeingia kwenye Google, ingieni kwenye Google, soko la dunia leo kilo moja ya kahawa.
Kwanza niwaambie niwe haya, Lema aligusia kidogo. Kahawa ni the most traded commodity
Baada ya crude oil kwenye soko la dunia. Yaani baada ya mafuta, kitu kingine kinachouzwa zaidi duniani namba 2 ni kahawa. Kilo moja ya robusta leo, ingieni kwenye Google, andika the price of coffee in the world market today
ni dola 8.43. Dola 8 ukichukua mara shilingi 27,000 mara 2700 kwa dola ni shilingi 24,000 kwa kilo moja. Hiyo ni robusta. Arabica ni dola
5.43 kwa kilo, ambayo ni karibia shilingi 17,000. Ndio maana Waganda
wanakuja kununua kahawa hapa,
wananunua ile mnaita butura shilingi 13,000. Uongo kweli? Kwa kilo.
Lakini nyie mnauza hapa shilingi ngapi? 5,000.
Sasa Waganda wanaonunua kahawa kwa bei juu kuliko nyie hawana hata bandari, wanategemea bandari yetu ndio wapitishe hiyo kahawa. Si kama mnanielewa hivi?
Mnaelewa nyie? Tatizo la nchi hii ni siasa safi na uongozi bora, na tatizo hilo tutaliondoa tukipata tume huru ya uchaguzi. Ndio maana
tumekuja hapa tunazungumza kuhusu uchaguzi, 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 kwa sababu uchaguzi ndio madini yetu yatalindwa. Kupitia uchaguzi ndio kahawa yako italindwa. Kupitia uchaguzi ndio utalala kwenye kitanda kizuri. Kupitia uchaguzi
ndio mtoto wako atapata elimu bora. Elimu matope hizi zinazotolewa
kwenye haya madarasa. Mama yake Juma alilima shamba la migomba. Baba yake Juma alikwenda sokoni. Juma anacheza mpira. Baadaye maswali. Mama yake Juma alilima nini? A, kahawa. B,
migomba. C, miti. Akiweka B migomba tiki.
Baba yake Juma alifanya nini? Si nini? Tiki. Juma alicheza nini? Mpira tiki.
Matope tupu. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya
kuchimba dhahabu yenu. Wachina wanafundisha watoto wao kuwa aggressive. Nyie mnafundishwa mama yake Juma apika matope.
Tunahitaji watu watakaobadilisha nchi. Tumechoka na miaka 63 ya ujinga wa CCM kwenye nchi.
Bukoba mnanielewa? Bukoba
mnanielewa? Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Umetengenezwa kuanzia kwenye elimu, umetengenezwa kwenye ujinga mwingi. Ndio maana watu ambao tulikuwa nao, watu wetu wameuawa.
Nchi chama hiki watu wengi wamesonga mbele ya haki kwa kupigania chama hiki. Leo watu hao wanalipwa, alafu wanajifanya wanaweza kutoka wakaja wakazungumza na nyie wakifikiri nyie hamna akili. Usikubali ujinga huu. Tunachohitaji Samia, weka tume huru ya uchaguzi, Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa, dakika 90 zipigwe na wananchi.
Tukupeleke nyumbani saa 12 asubuhi, umeharibu sana nchi. Hii sio nchi ya kwenda kukopa misaada kutoka nje.
Hii ni nchi ya kutoa misaada duniani. Hii ni nchi inaweza kutoa ubunifu. Hii ni nchi ambayo kila mtu anapaswa kuwa kwenye kiwanda, anapaswa kuwa mgodini, anapaswa kuwa ziwani, anapaswa kuwa kwenye mashamba anafanya kazi. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunaagiza ngano ya kula kutoka nje, wakati mwaka 60 Mwalimu Nyerere ameanzisha mashamba Basotu ya kulima ngano? Tunachukua bilioni
560 za Watanzania, tunaagiza ngano
mpaka kutoka Saudi Arabia jangwani. Vijana wa Kitanzania wanachohitaji, uwape trekta, uwape mitaji, uwape shamba, uwahakikishie bei, walime wapate fedha, wajenge, watajirike. Tunaagizaje
sukari kutoka nje? Vijana wetu wanachohitaji ni kuwapa mitaji, kuwapa trekta, walime wenyewe wajitajirishe. Tunachukua fedha ndani ya nchi,
tunaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje, wakati nyanya zinaoza Karagwe hazina pa kupelekwa.
Unakwenda kwenye maduka yamejaa juisi za Ceres kutoka Afrika Kusini, wakati wa haya wanavuna mananasi yanaoza hapa, hawawezi hata kusindika kwa sababu hamna viwanda.
Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na akili. Tuungeni mkono tubadilishe nchi.
Tupeni nchi hii miaka 5, tukishindwa tuondoeni.
Tupeni nchi hii tubadilishe maisha ya watoto wenu. Wewe unapenda uendeshe gari kama mimi ninavyopenda. Unapenda uishi kwenye nyumba nzuri. Tungekuwa binafsi, tungejadiliana na sisi tugawane vyema. Mimi nimekuwa mbunge na pale Tarime huwezi kunishinda. Haki ya Mungu hakuna wa kunishinda, hajazaliwa. Na wahakikishia.
Lema amekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge, Slaa amekuwa mbunge. Tunajua utamu wa ubunge.
Mbunge mshahara ni milioni 18. Mbunge anaingia kazini asubuhi saa 3 anatoka saa 6. Anaingia saa 12,
12, saa 11 anatoka saa 2, siku imeisha.
Ukisikia mbunge anaambiwa semina, mbunge akienda semina, semina si ni mafunzo. Mbunge hakai bure. Yaani unaenda kumfundisha, lazima umlipe ili umfundishe.
Yes, mnalipa ada ili mfundishwe. Ukisikia spika anasema saa 7 kamili tukutane ukumbi wa Msekwa kwa semina,
hapo 350,000 imeingia kwa dakika hata 2.
Mbunge ana posho inaitwa makalio, yaani makalio ya mbunge
hayakai bure, yanaumia, lazima yalipiwe kwa kukaa kwenye kiti.